Sana. Kwa majina yangu ninaitwa Pastor Lucas na nimeokoka, Kristo ni Bwana. Nahubiri na kanisa la CFF Christian Foundation Fellowship Dagoretti. Nashukuru Bwana kwa sababu ya kunipa nafasi ya siku ya leo na ili tukaweze kushiriki neno la Bwana pamoja, na najua mahali popote ulipo utaweza kubarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Nataka tukaweze kuamini, tuombe na ili tukaweze kushiriki neno la Bwana na tutaweza kubarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninakushukuru katika jina la Yesu kwa sababu ya siku nyingine njema ambayo Bwana umeifanya nasi ukatufanya ili tukaweze kufurahia na kupata kushangilia. Tunakushukuru Bwana na tunasema ni asanti kwa sababu umetupa nafasi ya kuwa mabaki ya siku ya leo. Tunakupa utukufu na heshima katika jina la Yesu. Na sasa Bwana, tunaposhiriki neno lako siku ya leo, naomba likaweze kuwa baraka kwa kila mmoja ambaye atakayelisikia siku ya leo. Mahali popote ambapo wapendwa hawa wananitazama na wananisikia, naomba ya kwamba baraka zako zikaweze kufika kwa sababu ya utukufu wa jina lako. Asanti kwa sababu ninajua neno hili litabadilisha maisha ya mwanadamu, litafanya watu wako wakugeukie na wakurudie kwa sababu ya utukufu wa jina lako. Ninakupa utukufu na heshima kwa sababu ya kusikia maombi haya. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini. Mahali popote ulipo, Mungu akubariki sana na aweze kukutenda mambo mema. Na nataka tukaweze kushiriki neno la Bwana siku ya leo, na kama vile niliweza kukuambia wakati ambapo nilikuwa mahali hapa, tukaweza kuongea habari ya kubadilika. Na siku ya leo ningependa pia kuendelea kidogo niweze kukuambia vile ambavyo inaweza kubadilika, maana mtu hubadilika na wakati ambapo unaendelea kufundishwa na kulipokea lile neno ambalo unalofundishwa linaweza kubadilisha maisha yako. Siku ya leo nataka nikuambia kwamba mtu huwa anabadilika kwa sababu ya kuonywa. Na kwa hivyo wewe kama hauonywi hauwezi kubadilika. Na tunaonywa kwa neno la Bwana. Na hivyo ndivyo ambavyo maandiko inasema katika kitabu ambacho ni cha Mithali. Ningependa nisome mahali pale Mithali 1 mstari wake wa 23, mstari huo mmoja, halafu nitaweza kusoma kitabu cha Timotheo wa pili 3, na utaweza kuona jinsi ambavyo utaweza kusikia hili neno la Bwana na ukaweze kubadilika. Inasema hivi: geukeni kwa ajili ya maonyo yangu, na tazama nitawamwagia roho yangu na kuwajulisheni maneno yangu. Hili ni neno la Bwana, na kwa hivyo inatuambia kwamba tugeuke kwa sababu ya kuonywa, na neno la Mungu ndio huwa linatuonya. Na kuna watu wengi ambao wanaposikia neno hawachukui nafasi ya kulipokea lile neno na ili likaweze kuwabadilisha. Kama vile tulikuwa tunaona vile Paulo alikuwa ananenea makanisa, akanenea makanisa mengine akawaambia kwamba mumekuwa na uongo, mumekuwa na wivu, na kuna mambo mengi ambayo aliweza kuwaelezea. Na kwa hivyo mahali hapa katika Mithali inatuambia kwamba geukeni kwa sababu ya kuonywa. Na neno hili ndio linatuonya siku ya leo, yale mambo ambayo tunayatenda mabaya tukaweze kugeuka kwa sababu ya kuonywa na neno la Bwana. Na maandiko inasema ya kwamba tukibadilika ama tukigeuka, tuachane na hiyo mambo yote mabaya ambayo tunafanya, kama yale ambayo niliyokuelezea ule wakati nilikuwa mahali hapa, mambo ya wivu, vitina, usherati na mambo ambayo ya kuishi katika kuwa umebeba watu wengine. Hayo mambo tukiyabadilisha, Mungu naye anasema ya kwamba ataweza kutumwagilia roho wake. Na kwa hivyo wewe ndiwe tu utaweza kukubali kuachana na hayo mambo. Mungu akumwagie roho wake, roho wa hekima, roho wa neema, maisha yako yabadilike na maisha yako yaweze kuwa mazuri. Na ningependa nikaweza kukuambia kwamba neno la Mungu ndio linatuonya, neno la Mungu ndio linatubadilisha. Daudi anasema ya kwamba nimeliweka neno la Bwana ndani ya moyo wangu nisije nikatenda dhambi. Ukiwa na neno la Bwana kuna mambo ambayo hautafanya. Ukiwa umelishika neno la Mungu na umeliamini, kuna mambo ambayo hautafanya. Na kwa hivyo hili neno limetuambia geukeni kwa sababu ya kuonywa, nami nitawamwagia Roho wangu. Kile kinafanya tukose kutembea na Roho wa Bwana na tukose kutembea pamoja na Mungu ni kwa sababu neno la Mungu tunalisoma na tunahubiriwa, lakini hatukubali kubadilika. Lakini kama tunaweza kupokea neno la Bwana na pia tukaweze kulishika na tukaweze kulitii na tukubali wale ambao wanaotunenea, tugeuke na tubadilike. Mungu anasema ya kwamba kwa njia hiyo nitawamwagia Roho wangu. Na mstari ambao ni wa 24 nasema ya kwamba kwa kuwa nimeita nanyi mumekataa, nimenyoosha mkono wangu asiangalie mtu. Na huyu ni Mungu anasema mahali hapa, ukionywa na ukatae, naye anasema ya kwamba kwa sababu nimewaita na kwa sababu nimewanenea, mumekataa kubadilika, nami nitanyoosha mkono wangu. Kuna mambo unaweza kuwa unapitia katika maisha yako, kwa sababu wakati unaonywa kwa neno la Mungu uachane na haya ambayo unayafanya yaliyo maovu, haubadiliki. Kuna mambo unaendelea kuwa unapitia hata siku ya leo. Mungu akituonya na akituambia kwamba achana na usherati, achana na usherati, akikuambia kwamba achana na uongo, achana na uongo, akikuambia kwamba wachana na wivu, achana nayo, akikuambia wachana na kiburi, wachana nayo. Na ukiachana na hayo mambo, hakika mkono wa Mungu hautaweza kuwa na hasira juu yako. Lakini ukiendelea, anasema ya kwamba nami nitaweza kuachilia ghadhabu juu yako. Lakini kama utageuka, atakumwagia Roho wake. Ningependa tuone katika kitabu ambacho ni cha 2 Timothy chapter 2, chapter 3 verse 15 and 16, na tutaweza kubarikiwa katika jina la Yesu. Nimekuambia kwamba mtu huwa anageuka kwa sababu ya maonyo, na maonyo ni wakati kama huu ambapo ninakusomea neno la Mungu. Pengine ulisikia hiyo wakati mwingine na Mungu alitunenea tuachane na uongo, lakini hata hivyo unaendelea. Kwa hivyo kile kitu kitafanyika katika maisha yako ni ghadhabu ya Mungu itazidi kuwa juu yako, lakini ukigeuka utamwagiwa Roho wa Bwana. Huyu ni Timothy ananenea Timotheo, na anamwambia, anasema ya kwamba katika 2 Timothy chapter 3 verse 15, kuanzia pale mstari wa 15 inasema hivi: na ya kuwa tangu utotoni umeyajua maandiko matakatifu upate wokovu kwa imani iliyo katika Kristo Yesu. Na mstari wa 16, kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuonya watu makosa yao na kuwaongoza na kuwaadibisha katika haki. Haya ni maneno ya Mungu ambayo yanatunenea siku ya leo. Na maandiko inasema ya kwamba kila andiko lenye pumzi ya Mungu linafaa kwa mafundisho. Na kuna watu wengine ukisoma mahali pengine uwaambia kwamba waachane na uongo, waachane na usherati, hayo ndiyo mambo ambayo hawataki kusikia. Lakini kama limeandikwa katika neno la Bwana ya kwamba washerati, walevi hawatakuwa na urithi katika ufalme wa Mungu, hiyo neno lazima nikuelezee. Na ukibadilika, Roho wa Mungu atamwagiliwa juu yako. Utaanza kuona uzuri wa Bwana, utaanza kuona wema wa Bwana katika maisha yako, kwa sababu hapa maandiko inasema ya kwamba kila andiko lenye pumzi ya Mungu, yaani kila neno ambalo limeandikwa katika maandiko matakatifu ya Mungu linafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao. Na pia maandiko inasema ya kwamba na kuwaidibisha katika haki. Na mstari wa 17 inasema ya kwamba ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema. Na ndiyo maana nimekuambia ya kwamba kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho, lafaa kwa kuonya watu makosa yao. Na kwa hiyo makanisa yale ambayo tuliona Paulo alikuwa anawanenea walikuwa watu ambao wamemjua Mungu, lakini kuna mambo ambayo hawakuwa wameachana nayo katika maisha yao.
Na kwa hivyo Paulo akawa anawanenea na akawaambia kwamba mjue ya kwamba washerati hawatarithi ufalme wa Mungu, mjue ya kwamba waongo, mjue ya kwamba walevi. Na kwa hivyo hata siku ya leo ninakuendea hili neno, ninakufundisha hili neno ili uendelee kubadilika, kama vile maandiko imesema kwenye Mithali ya kwamba geukeni kwa ajili ya maonyo yangu, nami nitawamwagia roho wangu. Je, mpendwa, siku ya leo ungependa Mungu apelekane na wewe? Ungependa Mungu awe pamoja na wewe? Ungependa Mungu akumwagie roho wake, roho wa hekima, roho wa maarifa? Neema ya Mungu itembee pamoja na wewe, kibali cha Bwana kitembee pamoja na wewe. Ni wakati ambapo tukubali neno la Mungu lituonye, tulipokee neno la Mungu na tukubali kubadilika. Na tukibadilika katika maisha yetu, tutauona uaminifu wa Mungu. Maana maandiko imesema hapa katika Timotheo ya kwamba ili mtu wa Mungu awe mkamilifu. Kwa hiyo kuna watu wa Mungu ambao wako lakini si wakamilifu, maana bado uongo wako nayo, bado vitina wako nazo, bado kuna mtu alikukosea, hata siku ya leo bado ungali ukimbeba. Bado kuna mtu alikutenda mabaya, lakini bado unasema ya kwamba na huyo mtu sitamsamehea. Wewe sasa hauko pamoja na Mungu, kwa sababu maandiko inasema ya kwamba tuwasamehee watu kama vile ambavyo naye Kristo alivyotusamehea makosa yetu. Kwa hivyo ili mtu wa Mungu aweze kuwa mkamilifu, kuna watu wengi ni wa Mungu lakini bado si wakamilifu. Na hapo maandiko inasema ya kwamba ili mtu wa Mungu aweze kuwa mkamilifu, amekamilishwa apate kutenda kila tendo jema. Kwa hivyo hii mambo ambayo unafanya ambayo sio mazuri, hii uongo ambayo uko nayo, sasa tunaona kulingana na neno la Bwana, wewe sio mkamilifu. Labda uko na uongo, labda kuna mambo ambayo huwa unafanya katika siri, wewe sio mkamilifu. Lakini ili uweze kuwa mkamilifu, umekamilishwa ili uweze kutenda mambo mema. Kwa hivyo kama unataka kuwa mtu mkamilifu kwa Mungu, lazima uweze kutenda matendo yaliyo mema. Na tunaweza kuona watu wengi ambao waliweza kunenewa na Paul, hata ukiangalia katika kitabu cha Tito. Kwa sababu ya muda sitaweza kusoma sana, lakini ningependa hata wakati wako uweze kusoma haya maneno katika kitabu cha Tito 1 mstari wake kuanzia wa 10. Inasema hivi: hawa pia ni watu ambao walikuwa wanakiri Yesu, walikuwa wanasema ya kwamba wanamjua Mungu, lakini bado kuna watu ambao walikuwa na matendo yaliyo mabaya. Na kwa hivyo tunaona mahali hapa Paulo akimwandikia Tito, anasema ya kwamba kitabu cha Tito 1 kuanzia mstari wa 10 nasema hivi: kwa maana kuna wengi wasio wenye maneno yasiyo ya maana, wadanganyaji, na hasa wale wa Torati, ambao yapasa wazibwe vinywa vyao. Hawa wanapindua watu wa nyumba zima, wakifundisha yasiyowapasa kwa ajili ya mapato ya aibu. Mstari wa 12, mtu wa kwao nabii wao mwenyewe amesema, Wakirete ni waongo siku zote, hayawani wabaya, warafi, wavivu. Ushuhuda huo ni kweli. Kwa sababu hiyo uwakemee kwa ukali, ili wapate kuwa wazima katika imani. Paulo anamwandikia Tito, anamwambia kwamba kuna watu wengi, na hata siku ya leo ninajua ya kwamba kuna watu wengi wananisikia siku ya leo ambao ni Wakristo lakini bado wako na uongo, ambao ni Wakristo lakini bado wana usherati, ambao ni Wakristo lakini bado wana fitina. Na kwa hivyo maandiko hapa Paulo akimwandikia Tito anamwambia ya kwamba kuna wengi ambao ni watu wabaya, ambao wengine ni watu ambao wanaofundisha kinyume na vile ambavyo neno la Mungu liko, na wanatenda mambo ambayo hayastahili. Na wale watu wa Kirete, kuna watu wengine ambao wako huko ambao ni walevi.
Na maandiko inasema ya kwamba na wengine ni waongo. Na hata nabii ambaye aliyekuwa kule Kirete aliweza kuona na akajua ya kwamba hawa watu wengine ni walevi, wengine ni washerati, wengine ni waongo. Na Paulo anasema ya kwamba na huyo nabii amesema ukweli na huo ushuhuda ni wa kweli. Na kwa hivyo Paulo akimwandikia Tito anamwambia kwamba hao watu waonye, hao watu wakemee, ili waweze kubadilika, waweze kuwa wakamilifu katika imani. Na kwa hivyo wakati umefika ya kwamba neno ambalo tunalolinena siku ya leo, tulinene neno ambalo liko na haki, tulinene neno ambalo ni la ukweli, kwa sababu maandiko inasema ya kwamba katika kitabu cha Ufunuo ya kwamba waambie watu maneno haya bila kuwaficha. Na kwa hivyo kama we ni mlevi uachane na pombe, kama we ni msherati uachane na usherati, kama wewe ni muongo uachane na uongo. Usikuwe kama watu wa Kirete ambao hata nabii alisema ya kwamba watu wa Kirete ni waongo. Sasa sijui mahali popote ambapo unanisikiliza, mahali popote unanitazama siku ya leo, sijui kama wewe ni mmoja kama wale waliokuwa katika Kirete ambao Paulo alimwambia Tito ya kwamba hao watu wakemee, hao watu waonye, ili waweze kukamilika katika imani. Kwa sababu hauwezi kukamilika katika imani bado ukiendelea na uongo, bado ukiendelea na fitina, hauwezi kuwa na imani ambayo iliyokamilika. Lakini wakati unaonywa na neno la Mungu, na ndiyo maana Timothy, maandiko katika kitabu cha Timothy imesema ya kwamba kila andiko lenye pumzi ya Mungu linastahili kwa mafundisho na kuwaonya watu makosa yao. Na kwa hivyo usiwe kuwe kama mtu wa Kirete ambao watu walikuwa watu waongo. Sio kwamba hawakuwa na nabii. Maandiko inasema ya kwamba nabii wa kwao ameshuhudia hayo mambo na amesema Wakirete ni walevi na watu wavivu ambao hawataki kufanya kazi na watu ambao ni walevi. Na Paulo anasema ya kwamba ushuhuda huyo ni wa kweli. Na kwa hivyo Tito akaambiwa na Paulo wakemee hao watu. Na kwa hivyo hata na wewe siku ya leo zile dhambi ambazo unafanya ni lazima uachane nazo. Na kama sio hivyo, vile ambavyo maandiko imesema katika kitabu cha Mithali ya kwamba kwa sababu nimewaonya nanyi mmekataa kusikia, na mimi nitaunyoosha mkono wangu juu yenu. Kuna watu wanapitia mambo kwa ajili ya mambo ambayo wanayafanya. Kuna watu wanapitia vita katika maisha yao kwa sababu ya mambo ambayo walioyafanya, kwa sababu ya mambo ambayo wanafanya, na hawataki kubadilika kwa maonyo ya neno la Mungu, kwa maonyo ya manabii wa Mungu. Sio kwamba watu wa Kirete, yule nabii ambaye alikuwa mahali pale hakuwa anawanenea, lakini walikuwa wananenewa, lakini bado walikuwa wanaendelea na uongo, wengine wanaendelea kuwa na ulevi. Kama vile hata hivyo siku ya leo katika taifa letu la Kenya neno la Mungu limehubiriwa, na tumeona ya kwamba hata maandiko inasema ya kwamba pombe na ikunywe na mtu ambaye ako karibu kukufa. Wewe uko karibu kukufa. Kwa hivyo ni lazima ubadilike kama hutaki kukufa. Na maandiko inasema kwa ajili ya wewe ambaye unayeamkia pombe, unayeamkia kufanya kuenda katika ulevi, Biblia inasema ya kwamba kuzimu inaongeza tamaa kwa ajili yako katika kitabu cha Isaya. Kwa hivyo ni vizuri uweze kubadilika na utaweza kubarikiwa na Mungu. Kwa sababu ya muda wangu, ningependa tu niweze kusoma katika kitabu cha Ufunuo. Kuna makanisa 7 ambayo Mungu alikuwa anawanenea na anawaonya, na ningependa tu niweze kuongea tu kuhusu makanisa matatu, na kwa muda wako unaweza kusoma yote, lakini kwa sababu ya muda ambao niko nayo ningependa nikusomee tu makanisa matatu na uone ya kwamba kweli tunafaa kubadilika na tutaweza kubarikiwa. Kwa muda wako unaweza kuanzia Ufunuo 2 kuanzia pale mstari wa kwanza, lakini mimi ninataka niweze tu kuongea kuhusu makanisa matatu kulingana na muda wangu, na utaweza kubarikiwa. Na ningependa nianze Ufunuo 3 na tutaweza kubarikiwa katika jina la Yesu. Maandiko inasema ya kwamba katika kitabu cha Ufunuo 3 kuanzia mstari wa kwanza, inasema hivi: na kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi andika haya, ndiyo anenayo yeye aliye na hizo roho saba za Mungu na zile nyota saba. Na yajua matendo yako, ya kuwa una jina la kuwa uhai, nawe umekufa. Hayo ni makanisa, hao ni watu wamemjua Mungu, watu ambao walikuwa wanamwabudu Mungu. Na Mungu ananena mahali hapa, anajua, anasema ya kwamba katika hili kanisa ambalo lilikuwa la Sardi, anasema ya kwamba ninajua matendo yako, unajiambia ya kwamba uko hai lakini umekufa. Kuna watu wamekufa lakini bado wanasema wako hai. Kuna watu wamekufa kiroho. Kuna watu ambao wamemuacha Mungu mbali sana, lakini bado wanajitia nguvu ya kwamba tuko pamoja na Mungu. Na kwa hivyo kile kitatusaidia ni kubadilika kwa ajili ya maonyo. Maana Mungu anasema na hili kanisa anawaambia kwamba ninajua matendo yako yote. Kwa hivyo hata vile vile ambavyo ninakunenea siku ya leo, Mungu anajua matendo yako. Kama unadanganya anakujua. Kama wewe ni msherati anakujua. Kama wewe ni muongo anakujua. Hata kama utatudanganya ya kwamba umebadilika na umerekebisha, kanisa hili lilikuwa hivyo. Na hivyo Mungu anasema na kwa malaika wa kanisa hili la Sardi andika haya ya kwamba wewe unajiambia ya kwamba uko hai lakini umekufa. Alafu anasema ya kwamba mstari wa pili, uwe mwenye kukesha ukayaimarishe mambo yaliyosalia yanayotaka kufa, maana sikuona matendo yako kuwa yamekamilika mbele za Mungu wangu. Sikia vile neno la Mungu linasema siku hii ya leo, ndio uweze kubadilika. Ili kanisa kwa malaika aliambiwa kwamba ninajua matendo, andika haya ya kwamba linaona likiwa hai lakini limekufa. Lakini Mungu wetu ni wa rehema, analiambia ya kwamba fanya haraka kuamuka, ukeshe, uombe, urudie Mungu, uachane na maovu ambayo unaendelea nayo, uache kujidanganya ya kwamba uko hai na umekufa. Na akasema ya kwamba uweze kukimbia na kushika mambo ambayo yako karibu kukufa. Kuna mtu anaanza uongo polepole na bado anasema Kristo ni Bwana. Kuna mtu anaanza fitina na watu na bado anasema Kristo ni Bwana. Maandiko inasema ya kwamba kimbia sana, harakisha sana, usike yale mambo ambayo yako karibu kukufa. Kuna watu wengi ambao ni wezi na bado wanasema Yesu ni Bwana, kwa sababu kuna mambo ambayo tunayatenda lakini tunaona kama kwamba Mungu wetu haoni. Akanenea hili kanisa, akaliambia kwamba unajiambia uko hai lakini umekufa. Ni wakati wa kuamuka na kukesha na kuomba. Kama vile ambavyo hatuendi kanisa, najua kwamba kuna watu wengi wamekufa lakini wanajiambia wako hai. Ni vizuri tukubali siku ya leo kupokea hili neno la Bwana. Kama kuna mambo ambayo unaona ya kwamba kweli vile nilikuwa na bidii katika kazi ya Bwana, vile nilikuwa na bidii kusoma neno la Bwana, vile nilikuwa na bidii kujitolea kwa Mungu, vile nilikuwa na bidii kuwa mwaminifu kwa Mungu. Siku ya leo wengine wamekosa kuaminika, lakini nimekuja nikuambie siku ya leo ni wakati wako wa kuamuka na kukesha na kutafuta Mungu na kushika yale mambo ambayo yako karibu kukufa, na utaweza kubarikiwa. Mstari wa 3 inasema ya kwamba basi kumbuka jinsi ulivyopokea. Hapo kuna kitu nataka ushike. Wakati uliokoka ulikuwa mzuri sana, ulikuwa na bidii, ulikuwa unafanya vile ambavyo Mungu anakuelezea, lakini vile unaendelea, umeendelea kuwa muasi, umeendelea kuwa mkaidi. Lakini maandiko hapo inatuambia ya kwamba kumbuka vile ambavyo ulivyopokea. Wakati ulipokea wokovu, hata ulikuwa hauna mzaha, ulikuwa serious katika kazi ya Mungu, ulikuwa serious katika kujitolea, Ulikuwa serious katika maombi. Kumbuka vile ambavyo ulivyopokea. Hata ushuhuda ulikuwa nayo, siku ya leo hata hauna ushuhuda. Ulikuwa unaomba, siku ya leo hauombi. Kumbuka vile ambavyo ulivyopokea, na ukikumbuka wakati ulivyookoka, vile ulikuwa na bidii hata ya kuenda katika kuomba na kusoma neno la Bwana, hiyo bidii imeenda wapi? Na kwa hivyo ndivyo maana neno la Mungu limetuambia, tunaona kama kwamba tuko hai lakini tumekufa. Lakini ni wakati wa kukesha na kuomba na kurudi kushika yale ambayo yako karibu kukufa. Najua kwamba kuna watu wengi siku ya leo hawaombi, wengine hawafungi, wengine hata kujitolea hawajitolei, wengine vile walikuwa wanajipeana hawajipeani. Kuna mambo ambayo yameanza kukufa, lakini maandiko imetuambia ya kwamba kumbuka vile ulipokea. Alafu inatuambia ya kwamba hapo tu katika hiyo mstari ambao ni watatu, alafu inasema na jinsi ulivyosikia. Kuna mambo ambayo ulisikia wakati uliokoka na ukasema ya kwamba nimeamua kutumikia Mungu, na ukasema ya kwamba sitarudi nyuma, na ukawa hata hutaki mambo mengi na hautaki mambo mengi ambayo yanaweza kumwaibisha Mungu. Lakini siku ya leo wengine wamerudia dhambi. Wengine siku ya leo tunaongea hata uongo haoni kama ni kitu, ni kama vile tunaweza kula chakula. Lakini neno la Mungu linatuambia tukumbuke vile tulivyopokea, tukumbuke vile tulivyosikia. Kuna mtu aliambiwa kwamba simama, nitapelekana pamoja na wewe, usitende dhambi, maana nitaweza kukutumia. Lakini siku ya leo wengi wamerudia dhambi. Lakini nataka ukumbuke vile ulivyopokea na vile ambavyo ulivyosikia. Inamalizia hiyo ya tatu ikisema ya kwamba yashike hayo na kutubu, walakini usipokesha nitakuja kama mwivi, wala hutajua saa nitakayokuja kwako. Maandiko inasema ya kwamba shika kile ambacho ulichokisikia na kile ambacho ulichopokea, na usiposhika hayo, Mungu anasema kwamba nitakuja kwako kama mwizi na hutajua siku yangu ya kukuja. Na ndiyo maana ningependa siku ya leo upokee hili neno la Bwana, ubadilike na upate kubarikiwa katika jina la Yesu. Na hivyo inaendelea kusema ya kwamba mstari wa 4, lakini unayo mstari wa 4 inasema ya kwamba lakini unayo majina machache katika Sardi, watu wasioyatia mavazi yao uchafu, nao watakwenda pamoja nami hali wamevaa mavazi meupe, kwa kuwa umestahili. Kanisa kubwa limeambiwa ya kwamba kuna watu wachache ambao hawajachafua mavazi yao. Kama saa hii najua kwamba makanisa imefungwa, watu wamechafua mavazi yao. Sijui kama we unanitazama na unayenisikia, mavazi yako bado ni meupe ama yako na madoadoa. Lakini ningependa nikunenee siku ya leo, kubali ukuwe mmoja ya wale ambao ni wachache. Na kwa hivyo mavazi yako ambayo ni ya wokovu usiyachafue. Hata kama kuna mambo unayapitia, usijichafue, usijichanganye na dunia. Simama, kwa sababu katika hili kanisa la Sardi kulionekana watu wachache ambao hata kama mambo yalikuwa mabaya na mazito, walisimama vizuri na wakalinda mavazi yao ya wokovu. Na Mungu akawasema ya kwamba hao nitapelekana na wao, hao nitatembea pamoja na wao, kwa sababu wamestahili. Wapendwa, wacheni niwaambie siku ya leo, wale ambao Mungu atapelekana na wao ni wale ambao watakubali kusimama na haki na utakatifu na kusimama vizuri katika imani. Na najua ya kwamba wewe ambao unanisikia siku ya leo utageuka kwa ajili ya maonyo, kwa ajili ya hili neno la Bwana. Uwe kama wale ambao waliosimama wakalinda mavazi yao. Mungu akasema hawa wachache Nitapelekana pamoja na wao. Kwa hivyo tunaweza kuonekana kundi mzima, kundi kubwa, watu wengi wa Kristo, lakini wale ambao Mungu anasema nitapelekana na wao ni wachache sana. Kwa hivyo ningependa kwa sababu ya muda tuone hapo chini naendelea kusema ya kwamba yeye ashindaye atavikwa hivyo mavazi meupe, wala sitalifuta kamwe jina lake katika kitabu cha uzima, nami nitalikiri jina lake mbele za Baba yangu na mbele ya malaika zake. Yeye aliye na sikio na asikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Hapo ningependa uweze kushika vizuri ya kwamba yeye ashindaye atavikwa hivyo mavazi meupe, wala sitalifuta jina lake katika kitabu cha uzima. Sasa kulingana na vile umechafua mavazi yako ambayo ni ya wokovu, itatuelezea kama jina lako bado liko katika kitabu cha uzima. Vile ambavyo unafanya itakuambia, maana hauwezi danganya roho yako. Wewe ndio unajua zile njia ambazo umepitia muda ambao hatujakuwa kanisani. Wewe ndio unajua vile ambavyo umedanganya watu. Lakini anasema ya kwamba wale washindao, wale wasimamao vizuri, wale hawajaweza kuchafua wokovu wao, watavikwa mavazi meupe. Na hao ndio Mungu amesema nitapelekana pamoja na wao. Kwa hivyo mtazamaji wangu na msikilizaji, ningependa ukaweze kusimama vizuri. Yeye ashindaye, maandiko inasema ya kwamba jina lake halitaondolewa katika kitabu cha uzima wa milele. Kwa hivyo kama utasimama vizuri, hata kama hauendi kanisani, jina lako halitaondolewa katika kitabu cha uzima. Na mstari mwingine ambao ningependa tusome, ningependa turuke tuende mstari wa 7 ninapoenda kumalizia, inasema ya kwamba na kwa malaika wa kanisa lilioko Filadelfia andika haya, ndiyo anenayo yeye aliye na ufunguo wa Daudi, yeye mwenye kufungua wala hapana afungaye, naye afunguaye wala hapana afungaye. Mstari wa 8, nayajua matendo yako, tazama nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako, ambayo hapana awezaye kufunga, kwa kuwa unazo nguvu kidogo, nawe umelitunza neno langu, wala hukulikana jina langu. Sasa hili ni kanisa lingine ambalo Mungu aliweza kulinenea, ambalo lilikuwa linaitwa Philadelphia. Anasema ya kwamba ninajua matendo yako, ninajua ya kwamba umelitunza neno langu, ninajua ya kwamba haukulikana jina langu, hata kama ulikuwa na nguvu kidogo. Anasema ya kwamba nimejua matendo yako. Mstari ambao ni wa 9 inasema ya kwamba tazama, nakupa walio wa sinagogi la Shetani, wasemao kwamba ni Wayahudi nao sio, bali wasemao uongo. Tazama, nitawafanya waje kusujudu mbele ya miguu yako na kujua ya kuwa nimekupenda. Hapa tumeona kanisa hili la Philadelphia, kwa sababu ya kusimama vizuri, Mungu akasema ya kwamba ninajua matendo yenu, ya kwamba hamukulikana jina langu, mumesimama vizuri. Akasema ya kwamba nami nimefungua mlango mbele yenu. Kwa hivyo kuna mlango ambao umefunguka mbele ya watu ambao wamesimama vizuri. Kuna mlango ulio wazi juu ya wale ambao wamesimama vizuri. Hata kama kuna magonjwa katika taifa letu, hata kama mambo yamekaa namna gani, kuna mlango umefunguka juu ya wale ambao wamesimama vizuri, ambao hawajakubali kujichanganya, ambao hawajakubali kutenda dhambi, ambao hawajakubali kuchafua mavazi yao. Kuna mlango umefunguka mbele zao.
Huwa ninafurahia neno la Mungu linalosema katika Mithali ya kwamba Mungu hataiacha nafsi ya mwenye haki ife na njaa, bali tamaa ya waovu ataisukumilia mbali. Kwa hivyo wakati unatenda dhambi, baraka zako zinazidi kusukumwa mbali, milango yako inazidi kufungika. Lakini tunaona kwa hili kanisa alisema ya kwamba hata kama lilikuwa na nguvu kidogo, hata kama halikuwa na uwezo mwingi, alisema ya kwamba kwa sababu hamukulikana jina langu, mimi nimefungua mlango mbele zenu na hakuna mtu atafunga. Kwa hivyo hii mambo itapita, lakini wale ambao hawajajichanganya, kuna milango imefunguka mbele yao. Na hata kama hili jambo linaweza kuwa linaendelea, kuna milango imefunguka mbele ya wale ambao hawajakubali kujichanganya, hawajakubali kumwacha Mungu, hawajakubali kuachana na wokovu. Kuna milango imefunguka mbele yao. Na kwa hivyo ningependa ukaweze kuwa moja wa hili kanisa, uhesabiwe kama hawa. Maana tumeona kanisa la kwanza la Sardi ya kwamba ni watu wachache ambayo Mungu alisema hawajajichafua, na hao ndio nitapelekana na wao. Lakini hili kanisa ambalo ni la Philadelphia, anasema ya kwamba kwa ajili ya hili kanisa andika haya, nimeona matendo yao, hamuna nguvu nyingi, lakini mumelitunza neno langu, hamukuweza kulikana jina langu, na mimi nimefungua mlango kwa wale wote ambao watasimama na haki. Mungu amefungua milango mbele yao. Alafu anaendelea kusema ya kwamba hiyo mstari wake ambao ni wa 10, kwa kuwa umelishika neno la subira. Kuna kitu ambapo ningependa ushike mahali hapo. Kuna mambo Mungu anasema kwa sababu umelishika neno la subira. Sijui kama wewe umeshika neno la subira ama bado umechoka sasa umerudi nyuma. Alafu anaendelea kusema ya kwamba umelishika neno la subira yangu, mimi nami nitakulinda utoke katika saa ya kuharibiwa iliyo tayari kujilia ulimwengu wote, kuwajaribu wakao juu ya nchi. Hapo hili neno la Mungu linatuambia kwamba wale wameshika subira, Mungu atawatoa katika yale mateso wanapitia. Mungu atawatoa katika shida ambazo wanapitia. Na mstari wa 11 inasema ya kwamba naja upesi, shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitoa taji yako. Shika sana wewe ambao umesimama, usidanganyike. Shika sana hiyo wokovu. Simama vizuri na utakatifu, simama vizuri na haki, maana Mungu anasema naja upesi, shika sana hiyo ambacho uko nacho. Paulo akasema ya kwamba wewe unaona umesimama, angalia sana usianguke. Na kwa hivyo wewe ambao umesimama, ni vizuri uendelee kusimama, kama vile Mungu anasema ya kwamba shika sana hicho ambacho umeshika, kwa maana naja upesi. Na uangalie ya kwamba mtu asije akakunyang'anya. Kwa hivyo bado ujue ya kwamba shetani hajalala. Ujue ya kwamba hata kama umeokoka hiyo miezi 2 imepita, jua tumeingia mwezi mwingine na shetani bado hajalala. Na kwa hivyo ni wakati wako wa kusimama kabisa kwa neno la Bwana na kulishika neno la Bwana. Mstari ambao wa 12 nasema ya kwamba yeye ashindaye nitamfanya kuwa nguzo katika hekalu la Mungu wangu, wala hatatoka humo tena kabisa, nami nitaandika juu yake jina la Mungu wangu na jina la mji wangu, huo Yerusalemu mpya ushukao kutoka mbinguni kwa Mungu wangu, na jina langu mwenyewe liwe jipya. Yeye aliye na sikio na yasikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Yeye ashindaye, Mungu anasema ya kwamba nitamfanya kuwa nguzo. Yaani ni watu ambao hawatatingizika. Wale watatoboa kwa wakati huu hawatatingizika milele. Mungu atawafanya kuwa nguzo na watakuwa watu ambao walio na nguvu.
Watakuwa watu ambao walio na uwezo, watakuwa watu ambao watafanya mambo ya ajabu, lakini ni wale ambao watakubali kushinda. Kama vile hili kanisa lilionekana kuwa hata kama lilikuwa na nguvu kidogo, lililinda neno la Bwana, liliweza kukaa na uaminifu, liliweza kukaa na utakatifu. Na kwa hivyo Mungu akasema ya kwamba yule ashindaye nitamfanya kuwa nguzo. Sasa kama unataka kuwa kama nguzo, lazima ukaweze kusimama na utaweza kubarikiwa katika jina la Yesu. Ningependa tukaweze kuona kanisa la mwisho kwa sababu ya muda. Inasema ya kwamba mstari wa 14, na kwa malaika wa kanisa lililoko Laodikia andika haya, ndiyo anenayo yeye aliye Amina, shahidi aliye mwaminifu wa kweli, kwanza kwa kuumba kwa Mungu. Na yajua matendo yako kuwa hu baridi wala hu moto. Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto. Basi kwa sababu una ufugufugu, wala hu baridi wala hu moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Huyo ni Mungu anasema maneno haya. Kwa hivyo haya maneno ambayo alikuwa anaandikia kanisa, alikuwa anawaonya, alikuwa anataka wabadilike, kama vile nimekuwa nikikuambia. Anaambia hili kanisa ya kwamba nimejua matendo yako, wewe sio baridi na wewe sio moto, uko fugufugu. Kuna mtu anasikia kama kwamba nitasimama, anatoka nje kidogo tena anarudi, Bwana asifiwe. Lakini maandiko yanasema ya kwamba ingekuwa heri ukuwe baridi ama ukuwe moto, lakini kama utakuwa fugufugu, Mungu mwenyewe ananena hapa, anasema ya kwamba nitakutapika. Ninajua ya kwamba kuna watu tumejiangalilia na tumewasikia wametenda mambo mengi, na tunaona yale mambo yanafanyika katika maisha yao, lakini hapa ni vizuri uweze kushika hili neno la Bwana, maana Mungu alikuwa anawaonya haya makanisa ili kila mtu aweze kujielewa, ili kila mtu aweze kujua kwa upande gani. Akasema ya kwamba nyinyi najua mko fugufugu. Kuna watu ambao wanakaa kwa Mungu wiki moja, wiki ya pili wanarudi dunia. Kuna mtu ambaye anakuwa mwaminifu mwaka huu, mwaka mwingine anakuwa sio mwaminifu, mwingine anakuwa mwaminifu wiki hii, mwingine anakuwa si mwaminifu wiki hiyo ingine. Hiyo ndiyo fugufugu ambayo Mungu anatuona nayo. Wengine tunasoma neno la Bwana, saa zingine tunatoka tunaingia katika imani zingine. Hayo ndiyo ambayo mambo ambayo yalionekana na hili kanisa, na Mungu akasema ya kwamba nimejua matendo yenu, umekuwa fugufugu, watu ambao ni wa mabudi. Lakini anasema ya kwamba heri ungekuwa baridi na heri ungekuwa moto, lakini kwa sababu uko fugufugu, anasema ya kwamba nitakutapika. Jameni wapendwa, ni vizuri tuweze kubadilika, tusiwe fugufugu, maana anasema ya kwamba kwa sababu ya hiyo fugufugu nitawatapika. Wewe ndiwe kanisa ya siku ya leo unayenitazama na unayenisikia. Usikuwe mtu wa fugufugu, usikuwe mtu wa roho mbili. Kama ni upande wa Mungu, simama kwa Mungu. Kama ni mambo ya imani, tembea na imani, na ukiwa hivyo utaona Mungu katika maisha yako. Lakini kama utakaa fugufugu, Mungu mwenyewe amesema nitakutapika, na kuna watu wametapikwa. Kwa hivyo ni vizuri siku ya leo ukubali kubadilika kwa sababu ya maonyo ya neno la Bwana. Na ukiwa wewe sio fugufugu, sasa utaona Mungu katika maisha yako. Kitabu cha Yakobo inasema ya kwamba mtu wa roho mbili hakuna kitu atapata kwa Mungu. Ndio maana unafunga, unaomba, lakini unatoka mahali pengine, unaondoka katika imani, unaanza kuchanganya Mungu. Sasa unaona ni kama Mungu asikiagi maombi. Mungu anasikia maombi. Mungu anajibu maombi. Kwa wale ambao wako na imani moja, Mungu ninakugojea unipatie mume. Mungu ninakugojea unipatie mke. Na unakuwa na hiyo imani.
Mungu ninakugojea unipatie mtoto. Lakini wengine wanaomba mtoto kwa mwaka moja, anapokataa kukuja wanaenda kujaribu kwa wachawi, halafu wanapewa dawa. Halafu saa zingine ukikaa ukiona haupati, unarudi kwa Mungu. Wewe ni fugufugu, unangojea Mungu katika hii jambo, halafu baadaye unaona kama Mungu amekawia, unaondoka. Wewe ni fugufugu. Ni vizuri usiwe fugufugu, ngojea Mungu, amini Mungu na utaona Mungu akifanya mema katika maisha yako, ili usiwe fugufugu, Mungu akuweze kukutapika na utaweza kubarikiwa katika jina la Yesu. Inaendelea kusema ya kwamba napoendelea kumalizia, inasema ya kwamba hapo imesema ya kwamba Mungu ataweza kutapika, na kwa hivyo sio vizuri utapikwe na Mungu. Mstari ambao ni wa 17, kwa kuwa umesema mimi ni tajiri, nimejitajirisha wala sina haja ya kitu, nawe hujui ya kuwa wewe u mnyonge na u mwenye mashaka na maskini na kipofu na uchi, na kupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyo safi kwa moto, upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa aibu ya uchi wako isionekane, na dawa ya macho ya kujipaka macho yako upate kuona. Kanisa hili linanenewa ya maneno mengi ambayo ni ya kuwaonya na kuwasaidia. Kuna mtu ambaye anajiambia kwamba mimi nimesimama, mimi niko sawa, lakini Mungu akawaambia ya kwamba kujeni kwangu mununue dawa ya macho mupate kuona, mupate kuelewa kusudi langu. Na kwa hivyo siku hii ya leo najua ya kwamba moyo wa mwanadamu huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, na hivyo ndivyo Yeremia anasema. Na una ugonjwa wa kuficha. Kuna watu wengi ambao ni fugufugu, lakini siku ya leo Mungu anasema ya kwamba kwa sababu ni mwenye rehema, njooni kwangu mnunue dawa ya macho, njooni kwangu mnunue fedha iliyo teule, njooni kwangu mpate mavazi ambayo ni meupe. Hii ni njia moja ya kuambia ya kwamba rudini kwangu, muache kuwa fugufugu. Kama macho yenu hayaoni vizuri, kujeni kwangu mnunue dawa ya macho muone. Wacha kuwa kama Gehazi ambaye anaona kushindwa, lakini mtumishi wa Mungu anaona ya kwamba walio upande wetu ni wengi. Sijui wewe unaona nini katika maisha yako. Unaona kama Gehazi anaona ya kwamba wameisha, kama vile ambavyo Mungu anatunenea sisi ni kama kanisa leo. Sisi ndiyo kanisa la leo. Tunaona ya kwamba haya mambo yamekuja katika taifa yetu, yamekuja kumaliza kanisa. Macho yako yafunguliwe siku ya leo. Enda kwa Mungu ununue dawa ya macho, upate kufunguliwa macho yako ya kiroho, uanze kuona mambo ambayo yatakayofanyika katika taifa letu la Kenya kupitia kanisa. Uanze kuona mambo ambayo Mungu ataweza kufanya kwa wateule wake. Amesema ya kwamba wale wamesimama vizuri, nimefungua milango mbele yao na hakuna mtu atafunga. Acha kuona kuisha, nunua dawa kwa Mungu. Maana nasema njooni kwangu mununue dawa ya macho mpate kuona, mununue mavazi meupe mkaweze kujivika. Siku hii ya leo sijui wewe unaona namna gani, lakini ningependa kwa hili neno tukubali kwa haya makanisa mawili ambao matatu ambao tumeona, lile kanisa ambalo tumeona ambalo Mungu ameweza kulitaja kwa mambo mazuri ni kanisa hili ambalo ni la Philadelphia, ambao alisema ya kwamba katika nguvu zako kidogo ulisimama, na mimi nimeona hiyo matendo yako, na akasema kwa sababu ya hiyo nimefungua mlango mbele zako. Lakini hili kanisa lingine ambalo Mungu amenenea mahali hapa ambalo lilikuwa Laodikia, alisema ni fugufugu. Na hili lingine ambalo amesema ya kwamba ni kanisa la Sardi, amesema ya kwamba kuna watu wachache. Lakini ninaomba ya kwamba tusimame vizuri, tuwe kama vile ambavyo kanisa ambalo ni la Philadelphia ambavyo lilikuwa. Mungu akasema nimefungua mlango mbele zenu, hata kama mlikuwa na nguvu kidogo, kwa sababu ya kulitunza neno langu, kwa sababu ya kukubali kusimama vizuri na kutokulikana jina langu, nimefungua mlango mbele yenu. Kwa hivyo siku ya leo, mahali popote ulipo, mimi ninakuombea siku ya leo ya kwamba uwe kama kanisa la Philadelphia ambalo Mungu aliweza kuona matendo yao yako mema. Hata kama walikuwa na mambo walipitia, walikuwa na nguvu kidogo, Mungu akaona wamesimama, hawakulikana jina la Bwana, mavazi yao waliyatunza. Nawe ni vizuri uweze kusimama vizuri na uendelee kubadilika kwa sababu ya maonyo ya neno la Bwana, na utaweza kubarikiwa sana katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo kwa muda wako, vile nimekuambia, unaweza kuanzia pale 2 hiyo Ufunuo, usome hayo makanisa 7 yote, na utaweza kujiangalia uone wewe uko upande gani, na utaweza kubarikiwa katika jina la Yesu. Kwa hivyo mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, kwa sababu ya muda, wacha nifikishe mahali pale, lakini najua ya kwamba hili neno la Mungu limekusaidia, na ukibadilika ndipo utaona Mungu amekumwagia roho wake, ndipo utaona milango imeanza kufunguka mbele ya maisha yako, na utaweza kubarikiwa katika jina la Yesu. Nataka nikuombee tu mahali ulipo, na uamini Mungu na mambo yako itabadilika, na uwe na imani ya kwamba hili neno ni langu siku ya leo. Nitabadilika, nitasimama, nitakataa kuwa fugufugu, nitasimama na imani moja katika jina la Yesu Kristo. Kuna mtu ambaye alikuwa anaitwa Naomi. Naomi, taifa lao likawa na njaa, na akatoka huko, badala ya kumngojea Mungu akaondoka. Na maandiko inasema ya kwamba alienda mji mahali kulikuwa kunaitwa Moabi. Na hiyo Moabi akaenda akapoteza mume, akapoteza watoto wake. Lakini wakati alikuwa mahali pale, maandiko inatuambia ya kwamba akasikia tena Mungu amekumbuka watu wa Bethlehem Juda, na sasa alirudi. Kwa hivyo ni vizuri kugojea Mungu mahali uliko. Imani ambayo uko nayo usiweze kubadilika. Kama umemwamini Mungu, endelea kumwamini. Wakati alirudi mahali pale katika Bethlehem Juda, alirudi na aibu nyingi. Simama vile umeokoka, simama na utaona Mungu katika maisha yako. Usiende katika Moabi, maana Moabi kuna kifo. Usirudi katika dunia, maana dunia ina kifo. Lakini simama vizuri kwa Mungu na utaweza kubarikiwa. Kwa hivyo mahali pale uko, hebu niweze kukuombea na utaweza kubarikiwa katika jina la Yesu. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya mtazamaji wangu na msikilizaji wangu wa siku ya leo. Mahali popote alipo, Bwana, nimenena neno hili na ninajua ya kwamba limekuwa msaada katika maisha yake. Na kama vile ambavyo Bwana unasema ya kwamba neno lako halitakurudia bure, naomba ya kwamba likaweze kusaidia watu hawa wamenitazama na wamenisikia siku ya leo, wakaweze kubadilika ili wakaweze kuwa warithi wa ufalme wako. Na wabariki siku ya leo katika mambo yote ambao wanaoyafanya. Bwana wa mbinguni, naomba baraka zako ziwe juu ya maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Najua ya kwamba neno hili wamelipokea, na kwa sababu liko na maono, kama vile uliweza kutunenea wakati tumeanza ya kwamba tugeuke kwa ajili ya maonyo. Wacha hili neno likaweze kusaidia huyu mama, huyu mzee, huyu kijana apate kubadilika siku ya leo, na ili ukaweze kumwagia roho wako katika jina la Yesu Kristo. Ninawaombea baraka watazamaji wangu siku hii ya leo, ikiwa ni siku ya Sunday, mwisho wa mwezi huu. Baba, tunanena baraka katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu Mungu wetu wewe ni mwema. Kama kuna mgonjwa mahali popote alipo, Bwana, nanena uponyaji wako. Yoyote ambaye Bwana ana maumivu, Mungu nimeachilia nguvu za uponyaji Katika jina la Yesu. Asanti Bwana, ni kwa sababu najua umesikia na umetenda. Jina lako litukuzwe, jina lako liinuliwe. Kama kuna mtu aliye na kilio kwa sababu ya jamii, kwa sababu ya kazi, ewe Bwana unaweza kutenda mambo yote. Nimeomba baraka zako kwa sababu ya kutii hili neno lako. Baba, wabariki na uwainue na uwatende mambo mema. Ninakuinua, ninakushukuru kwa sababu utawainua. Katika jina la Yesu nimeomba na hata kuamini. Kwa hivyo Mungu akubariki sana na Mungu akutende mambo mema. Kama uko mahali pale na ungependa kuokoka, sema: Bwana Yesu, naja mbele zako, nimeona dhambi zangu na nimekuja unisamehe, unitakaze kwa damu ya Yesu, nifanye mwana katika ufalme wako. Kuanzia siku ya leo ninaamini kwa moyo wangu na ninakiri na kinywa changu na nimeokoka. Unaweza kusema amen. Na mahali popote ambapo uko, kama umeokoka, endelea kutafuta Mungu, endelea kumuita Bwana na utabarikiwa katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana. Akitupa nafasi nyingine tutaendelea, na Mungu akubariki in Jesus name.